Bwana Yesu asifiwe sana, Sister Wanjiru.
Amina.
How do you feel tonight?
Niko na furaha sana na nasikia kuheshimika sana kuwa Tanzania tena kwa mwaliko huu wa kufanya live recording nyingine and namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ya kuweza kutoa maabudu yangu kwake. So I'm looking forward to becoming a blessing to Tanzania and East Africa and Africa at large. So niko tayari, lakini nasikia bado tension kidogo, but I'm excited.
Alright. Najua umewahi kuhudhuria matukio mengi Tanzania. Unaonaje mwitikio wa watu na performance ambazo zinaendelea katika jukwaa hili?
Napenda reception kwanza ya walioalikwa kuja kwenye live recording hii. Napenda vile wana respond to the music, ingawaje wajui wamesikia kwa mara ya kwanza, lakini wanaimba kutoka kilindini mwao. And also the administration ya waimbaji, I'm telling you, imeni marvel, it has marveled me. I'm excited because waimbaji ambao wamealikwa pia wamekuwa ready. Najua ni one thing to invite mwimbaji akuje na ni another thing for the minister to be ready to minister to people. And so I love the energy on stage. I love the fire on stage. Minister Boaz is just moving and shaking the foundations of Tanzania. I'm excited.
The only lady kwenye listi ya waimbaji waliotajwa. Unajisikiaje kuwa mwanadada mwimbaji wa pekee kwenye listi hiyo?
Yaani ni heshima kubwa sana kwangu kujiona pale hivyo. Hata sijui niseme nini. Kwanza namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi, kwa sababu Boaz tumetoka mbali naye, amekuwa Kenya before kwa tamasha yangu. Lakini nachosikia ameniheshimu sana kabisa kabisa. Nimeandika kwa heshima ingine, lakini nasikia kibali imeniangukia. Na nasikia kunyenyekea sana sana sana.
Tutegemee nini?
Kama
Tena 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 tena. Kama leo.
ukimwona nainama